Ngoma mpya ambayo itakuja kutoka siku za karibuni kati ya Harmonize pamoja na Alikiba, Abikubanga ameita kama hii ndio itakuwa ndio fainali sasa. Yani ukiachilia yote, amefanya kazi na wasanii wengi. Harmonize amewahi kufanya kazi na Rayvanny, ngoma ya Paranawe kama unakumbuka, lakini pia amefanya kazi na Diamond, ngoma nyingi sana zimetrendi, zimefanya vizuri. Amefanya kazi na Burna Boy ambaye ni African Giant kwa sasa, lakini pia amefanya kazi na wasanii kibao Nigeria. Lakini hapa Tanzania alikuwa bado hajamaliza msanii mmoja ambaye kwa namna moja ama nyingine ana heshima kubwa sana katika game ya Bongo Flava. Huyu si mwingine ni Alikiba. Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanaheshimika hapa Tanzania hasa katika upande wa Bongo Flava na amefanya makubwa, na kwa namna moja ama nyingine Alikiba sasa hivi anahusishwa kufanya kazi na Harmonize. Harmonize ni msanii mkubwa pia, lakini kwa upande wa Alikiba kiukweli ni furaha kubwa sana kwa sababu hapa Harmonize ataenda kuchukua, au sio bwana, kuchukua mashabiki, lakini pia Harmonize pia anaenda kuchukua mashabiki. Kwa hapa wanaenda kama wanafanya interaction ya mashabiki, maanake hii ngoma ikitoka cha kwanza, mashabiki wote wa Alikiba wanaenda kusikiliza nyimbo za Harmonize, lakini pia mashabiki wa Harmonize wanaenda kusikiliza nyimbo zilizotoka za Alikiba. Kwa hiyo sasa manake hapa ni exchange ya mashabiki, au sio? Lakini sasa Abikubanga anasema kwamba hii ni kubwa, au vipi bana? Abikubanga anasema kwamba hii sasa ndio finali. Ehe, hii ndio finali, na akaandika kwamba ni finali ya Bongo Flava Harmonize versus Alikiba, au sio bwana? Chana na nyingine zote, yani kolabo zote zitoka mwaka huu, hii ndio itakuwa ni kolabo kali mwaka huu wa 2025, ukizingatia kabisa kwamba ni ngoma ambayo ilikuwa ni kama surprise hivi na watu wengine wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka Alikiba akakubali kufanya kazi na Harmonize, kwa sababu kumbuka Alikiba ni adui mkubwa sana. Nikisema adui mkubwa sana nadhani unanielewa. Alikuwa ni adui mkubwa sana wa Diamond, lakini ndio hivyo ukiachilia mbali na adui wa Diamond, manake ilishindikana kufanya project na msanii yoyote ambaye yupo chini ya Simba, yani yupo chini ya Diamond, ambapo Harmonize kipindi kile alikuwa chini ya Diamond, lakini sasa hivi tumeona ameondoka katika record label ya WCB, anafanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Haya, maoni ya mashabiki ni kama ifuatavyo. Mmoja sema kwani utalazimisha watoe ngoma kitando kitasema wewe na nani? Mmoja kaandika kwamba kaka, unateseka kweli, maana unajitahidi kweli kumtetea msanii wako, lakini wapi sasa hivi inabidi uingie studio, maana jahazi linazama, Makonde takuwa kwa pressure. Maana yake ikimaanisha kwamba sasa hivi Harmonize jahazi ni kama linaenda kuzama, au vipi bana? Na kwa kuwa jahazi linaenda kuzama, maana yake kwa namna moja ama nyingine haya mambo ya mziki ni kama yatamuua kwa pressure bwana Abikubanga. Mwingine akaja hapa akatoa maoni yake akisema Goma alishakuwa hit kabla hata halijatoka. Yani maana yake ngoma hii ishakuwa hit kwa sababu najua Alikiba ni miongoni mwa wasanii wenye vipaji vikubwa. Alishafanya kazi na R. Kelly, msanii kutoka kule nchini Marekani. Kwa hiyo ni mtu mwenye uzoefu mkubwa sana katika uandishi. Kwa hiyo hii ni nafasi kwa Harmonize, manake hii ngoma itafuatiliwa kwa muda mfupi sana, watu watamiminika na itaweka rekodi hata ya kufikisha viewers milioni 1 ndani ya muda mchache, hata ndani ya siku moja. Jamaa anahangaika siku hizi, ngoma zinabuma. Akisema kwamba ngoma za Harmonize sasa hivi ni kama zinabuma. Mwingine akasema kwamba ngoma imebuma, challenge ya Simba inakimbiza. Ukimwambia mtu Harmonize asikiki tena hawezi amini, anatoa nyimbo kila siku na zinabuma mpaka muda mwingine analia kwa aibu. Akimaanisha kuna wakati mwingine ngoma zinabuma, lakini kuna wakati ndio hivyo inabidi akubaliane na hicho. Ndio maoni ya shabiki. Mwingine sema usituhamishe, wacha tuone, niamini mimi hakuna hiti hapo. Jamaa anajitahidi kuperform lakini kiki zinabuma. Kaona aje na kiki ya Ibra. Hawezi vunja rekodi ya Kongolo mpaka aimbe na baba yake. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Harmonize Kutangaza tu kolabo na Alikiba imeonekana ni kama au sio bwana, amepoteana hivi. Lakini pia tunaona Alikiba naye pia aliweza ku reply na kusema kwamba hii itakuwa ni massive, itakuwa massively, manake ukiachilia mbali kufanya kazi na Alikiba, hii itakuwa ni kitu kizuri. Kwa upande wa Alikiba bado hajaposti hiyo ngoma, lakini imepostiwa tu na Harmonize kwamba sasa hivi kutakuwa na kibao kipya, na akaandika kwamba someone say this is hit. Na kusema this is hit maana yake ni kwamba ngoma hii itakuwa hit song. Na kuna mmoja ama nyingine, wengine wanasema kwamba sasa hivi ni kama Harmonize ameshuka kimziki, na kwa kuwa ameshuka kimziki anajaribu kila namna kwa ajili ya kuweza kurudi juu, lakini ndio hivyo mambo yanashindikana. Huku akisema kwamba hilo lote hawezi kufanya kwa sababu hawezi kufanikisha hivyo kwa sababu tunaona Diamond sasa hivi ndiye anayekimbiza katika upande wa TikTok, lakini pia tunaona kuna mmoja mwingine kwenye platform nyingine zote tunaona inafanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ni kama Harmonize ni kama anajaribu sasa kujitengenezea position katika project yote ambayo itakuwa inatoka sasa hivi itakuwa inafuatiliwa kwa karibu zaidi na nani anayefanya vizuri. Kwa sasa hivi Harmonize kila anachokifanya kimekuwa kikiingia kwenye mtego ya watu wameonekana kulinganisha katika watu wawili, manake kuna mmoja nyingine wanalinganisha kati ya Diamond pamoja na Harmonize, manake imeingia kwenye ushindani. Pia tunaona ni kama akishirikiana na Alikiba basi watu watafuatilia vizuri kujua kwamba ngoma hiyo ni kali, na kama ngoma hiyo ni kali basi manake ni kwamba Diamond naye pia hatakuwa nyuma. Inasemekana kwamba sasa hivi huu ni mwezi wa magoma tu sasa hivi, yani ngoma ngoma juu ya ngoma. Kwa hiyo mashabiki wakimkaa kula. Kwa hiyo video zinatoka mfululizo, yani video zinatoka mfululu. Kwa hiyo kwenye video pale kutoka mfululu maanake ni kwamba Harmonize ndo mwezi ambao naye pia anataka kutoa album. Sasa kwenye kutoa album maana yake ni kwamba anakutana sasa na upinzani wa Diamond, ambapo tunaona kuna wakati mwingine msanii inabidi aangalie upepo, je, kwa upande huu nikitoa ngoma sasa hivi mji umepoa, akichangamsha kidogo ngoma zinaenda. Kwa hiyo ni wakati sasa wa Harmonize kudhihirisha ukubwa wake mbele ya Simba, na kama atapata nafasi kufanya kazi na Alikiba, basi ngoma hii inaweza ikasimama katika pande mbili, kumnyanyua Harmonize ama kumshusha na kumpoteza kabisa, ilibaki bato kati ya Alikiba pamoja na Diamond. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.